Elimu ni nguzo ya maisha na miundo msingi ya madarasa bora na mahitaji mengine ni muhimu kwa masomo, japo kwa shule ya upili ya Emanda hali si ya kawaida, kwani kuna changamoto si haba na mkasa unaongojewa ambao unaathiri shughuli za masomo. Shule hii iliyoko kaunti ndogo ya Vihiga inakumbwa na changamoto kufuatia ukosefu wa madarasa dhabiti, ikizingatiwa msimu huu wa mvua ambao umetishia hali ya masomo kuharibika iwapo swala la miundo msingi ya madarasa halitashughulikiwa kwa dharura. Naibu mkuu wa shule hiyo Mulwa Jairus amesema kuwa hawana madarasa na kuwa jumba wanalotumia kama darasa linatishia kuporomoka na hivyo kuathiri shughuli za masomo.
Upande wa miundo msingi tuna matatizo hasa ya madarasa. Tuliweza kupewa jengo la kuanzia ambalo lilikuwa ni kanisa. Kwa bahati mbaya lilikuwa ni kuukuu mno, kwa hivyo limezeeka. Juzi tumepigwa na dhoruba kali palipokuwa na upepo mkali ulioweza kuangusha sehemu moja ya jumba hilo. Hivi sasa wanafunzi wetu wana tatizo, hawana mahala pa kusomea.
Amesema pia hawana jumba la mahabara, jumba la maankuli miongoni mwa masuala mengine ambayo amehoji yataathiri kiwango cha masomo kilichokuwa kimeimarishwa. Aidha, amewataka wahisani kujitokeza kuiokoa hali iliyo shuleni humo.
Shule hii ina utepetevu wa jumba la maabara la sayansi. Ama kweli walimu wetu wa sayansi na wanafunzi wanatatizika mno kwa sababu ya ukosefu huo. Isitoshe, hatuna jumba la mankuli. Wanafunzi hawa inawabidi wakati wa mankuli wawe huku nje kwenye mawe, jambo ambalo hata ni hatari kwa maisha yao. Na
Otieno James ni mwalimu wa somo la biolojia ambaye ameelezea changamoto wanazokumbana nazo msimu huu wa mvua kwa kusema kuwa huo ni mkasa unaongojewa.
As you can see there on the side we have a dilapidated kitchen, which is actually in bad condition, and this side we have a classroom, which, as you can see, is actually a disaster in waiting. We've had really big challenges when it rains heavily. The walls are cracked, and when it rains, our students have challenges in taking their studies. We are forced to move them to the staff room, which is actually congested and it's a small portion. We also have a challenge of where the students eat. As you noticed, we have that kitchen over there, and the challenge is the students have to be served their meals from there, which takes a lot of time, and then they have to take their meals under the trees, which is quite a challenge. As science teachers, we are really facing a big problem as it comes to laboratory. Our laboratory, we have the equipment, yes, but there's nowhere to carry out the practicals.
Naye mwanafunzi mwandamizi wa shule hiyo Ageyo Salim amesema kuwa licha ya changamoto hizo wanafunzi wamejitolea kuimarisha hali yao ya kimasomo bila kuzingatia vizingiti wanavyokumbana navyo.
For our case, we students, we have got the capability of making it. Most of our students come from the needy families and they are very bright. And due to the shortage of the facilities, we don't give up, but we are insisting to be helped in more cases so that we make it more better, because the students have got the capability of making it, and we will never give up, because a student at Emanda here and another student at another part in the Kenya, we have got the ability of making it.
Nikiripotia simulizi ya ITV jimbo la Vihiga, jina langu ni Naomi Ambwaya.